Bismillahi rahmani rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar ala ma hadana walahu shukru ala ma an'ama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar ala ma hadana. Allahu akbar ala ma razaqana min bahimatil an'am, walillahi ala ma ablana. Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahi rahmani rahim. Kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Taqabbal Allahu amalakum, taqabbal Allahu amalakum, taqabbal Allahu amalakum ainama kuntum, fuztum, fuztum, fuztum. Hongereni ndugu zangu Waislamu popote pale mulipo, hongereni sana, hongera, hongera, congratulations, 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 big ups, big ups, big ups kwenu nyinyi nyote, salute tunawatolea wale ambao kwamba wako Maka, wako katika viwanja vitakatifu, na sisi ambao bado tupo nyumbani, ambao tunaendelea na shughuli zetu za kawaida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha mpaka hii leo mwezi 10 ya Dhulhijja mwaka 1444. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pia tunatoa salamu na mkono wa pongezi na hongera nyingi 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 sana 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 kwa wote ambao kwamba tulishirikiana nao pamoja kwa njia moja au nyingine katika amali na ibada na visomo na dua na funga somo ya siku hizi 9 za mwanzo ambazo zimemalizikia hii jana, na leo tukiwa tuko katika Idi ya Idul Adha, Idul Udhiya, Idul Qurban. Hongereni sana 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 kwa kukamilisha roza, funga, saumu ya siku 9, au kama wengine wamefunga siku 1, 2, 3, 4, sawa tu, sawa tu. Barakallahu fikum, mabruk alaikum, mabruk alaikum, mabruk alaikum, taqabbalallahu amalakum, taqabbalallahu amalakum. Pia hatutoacha kuwataja, hatutoacha kuwaombea Mungu, hatutoacha kuwakumbuka wafadhili wetu wema, wahisani wetu wema kwa njia moja au nyingine, ambao wamefanikisha vipindi hivi vya mawaidha ya dini ya Kiislamu, durusi hizi, darasa hizi, nasaha hizi, maoni haya, masomo haya ambayo kwamba yamekuja kwenu moja kwa moja live kwa njia ya mitandao kwa hizi siku 10 zote, na mpaka hapo kesho pia tutaendelea tena na kazi kama hii ambayo ya kuwahabarisha ndugu zetu Waislamu, haswa haswa walio majumbani, kuhusiana na yote yanayohusiana na Uislamu. Tunawashukuru wafadhili wetu wote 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 kwa njia moja au nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awabariki, na waliotusaidia katika misikiti na katika vyuo na katika madaris na katika hauzati na katika marakiz na kila mahala, na haswa pia tunawaombea Mwenyezi Mungu wale wote ambao Mwenyezi Mungu amewajalia leo kuweza kuchinja, wale wote Ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia leo kuweza kuchinja mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia nyumbani kwao na kugawa nyama hiyo. Ni swadaka na ni idi na ni zawadi na ni tunu na ni gift na ni present ya kuwapa ndugu zako, majirani, marafiki, wananchi wenzako, raia wenzako, Watanzania wenzako, Waislamu wenzako, jamaa na ndugu na marafiki. Kumbuka bwana, usije ukatoa sadaka ya Idul Adha kwa kubegua. Hapana bwana, hakuna jambo kama hilo. Sadaka haitolewi kwa mipaka na rangi na nembo na namba na kwa alama zozote. Sadaka haswa hii ya Qurban, please, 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 please give it to all, give it to all, make it for all. Fanya jambo hili kwa ajili ya watu wote, kwa ajili idi hii ni idi ya watu wote, ni jambo la watu wote. Leo tuko mwezi 10, siku ya Idi. Ni siku ya Idul Adha, Udhiya au Idul Adha au Idul Qurbani. Ya nini? Kuchinja. Qurbani kuchinja, Adha kuchinja, Udhiya kuchinja. Nayo ni siku tukufu sana na amali zake ni nyingi sana, lakini hapa kwa uchache tutazitaja mbili tatu, nyinginezo siku nyingine tutaendelea kuzianika na kuzileta kwenu kwa ajili zifanyiziwe kazi kabisa. Kwanza kabisa natumai usiku wa jana pia kabla kuamkia leo tulikuwa katika hali njema na mzuri na salama na ya amani na hali ya kumtii Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa tupo katika twaa ya kumtii Mwenyezi, sio kwamba basi leo ni Idi, jana usiku tulimwasi. Hapana, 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 usifanye hivyo bwana. Mwenyezi Mungu hafai kuasiwa kabisa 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 kabisa, usimwasi Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Kwa hivyo natumai jana pia tumeshinda mchana wa jana katika ibada ya somo na amali na dua na swala na visomo, na usiku pia tukaweza kutumia masaa mawili matatu katika ibada mbalimbali. Na sasa leo tuko katika siku kuu ya Idi, nayo pia ni siku ya kutukuzwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambayo ni njema, ni siku ambayo ni kubwa sana, ni siku ambayo kwamba imejaa mambo mema. La kwanza ni kuoga, nayo ni sunna kubwa sana iliyosisitizwa katika siku hii ya Idi. Hadi baadhi ya ulamaa wamefikia kusema kuwa kuoga siku ya Idi ni katika jambo la wajibu. Kuoga siku ile ya asubuhi ya Idi ile, tena ukatia nia hasa kwamba mimi naoga kwa ajili ya Idul Adha, naoga kwa ajili ya Idul Adha, naoga kwa ajili ya salatul Idul Adha, salatul Idul Adha, naoga kwa ajili hiyo. Ni jambo kubwa sana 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 sana. Kwa hivyo usitoke nyumbani bila kuoga. Pili, kuswali swala ya Idi kwa wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo. Uwanjani ndio bora zaidi, kiwanjani ndio bora zaidi, kama ilivyoelezewa katika wasifu tulipokuwa tunaielezea swala ya Idul Fitri. Lakini katika siku hii ni sunna kuchelewesha kufungua kinywa chako kunywa chai mpaka baada ya swala ya Idi. Siku ya leo kwanza usifungue, hebu chelewa mpaka ukitoka msikitini, na pengine kule kule msikitini utapata breakfast. Misikiti mingi tu inaandaa breakfast, misikiti mingi tu inaandaa breakfast. Kwa hivyo asubuhi ukitoka nyumbani, basi piga mswaki, unawe udede, basi ujinuketo, ujitie manuketo mazuri, mapafyumu na maudhi mazuri, uelekee msikitini kwa ajili ya swala ya Idi, kisha usile kitu mpaka baada ya kumalizika swala ya Idi. Kama ambavyo ni mustahabu kufungua kinywa kwa nyama ya swadaka ya kile ambacho kwamba wewe mwenyewe umechinja au kimechinjwa na jirani yako au pale msikitini pengine kumechinjwa, kisha nyama ile imechemshwa, imepikwa. Kwa hivyo sasa ni sunna sana pale msikitini, ambapo kwamba misikiti mingi tu ya katika mitaa hii hapa tulipo Dar es Salaam imeandaa mambo ya kuchinja mbuzi kesho asubuhi. Kwa hivyo wachinjwe na mapema ili ya nyama iandaliwe iweze kuchemshwa, kupikwa ngawa kwa haraka haraka, ili tukitoka msikitini Tuweze kwanza, kabla ya kupewa mifuko kwenda nao nyumbani, kwanza tufungue kinywa chetu kwa sunna ya nyama ya sadaka ya kuchinjwa pale msikitini au uwanjani au kwa jirani zako au kwa watu wako wa mbali au wa karibu. Ni bora sana na ni sunna kubwa sana kuchinja siku kama ya leo. Ni sunna, hata kama pengine watu wawili, watatu, wanne, watano, tuungane pamoja tuchinje mbuzi mmoja, pia inafaa, pia inafaa, haina tatizo. Kama hatuna uwezo mimi peke yangu kuchinja, basi mchukue na mwenzangu mmoja, wawili, watatu, tuchinje. Kisha nyama kama ile tuna share mafungu matatu, fungu moja tunachukua sisi, 1/3 inakuwa ni yetu sisi watu wawili watatu tuliochangisha yule mbuzi, na 2/3 tunawapa ndugu, jamaa na marafiki na majirani na wale yoyote ambaye kwamba atapitia pale nyumbani, tunamkaribisha kwa kumpa nyama kama ile. Tatu, kusoma dua zilizopokewa kutoka kwa Ahlul Baiti ambazo husomwa kabla na baada ya swala ya Idi, nazo zimetajwa katika vitabu mbalimbali vya dua, tawasulati na visomo vinavyopatikana kama katika Sahifatul Kamila As-Sajadia, kama katika Sahifatul Kamila As-Sajadia katika dua ya 45 na dua ya 48 na dua ya 46. Ni dua mzuri sana za kusomwa katika siku kama hii ya leo. Pia lingine ni kusoma dua unudba baada ya salatul fajri. Tukusanyike popote pale ambapo tutaswali swala ya Idi, tuweze kusoma dua nudba ambayo ni dua imejaa sifa za Mwenyezi Mungu na mitume na al-anbiya wal mursalina pamoja na maimamu, na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaha na taufiki na najaha na khairi na pepo na kutukinga na mabalaa na matatizo yote na kuondoshea na kutuondoshea kila ambalo ni zito mbele. Ni dua mzuri sana sana sana, inaitwa dua unudba, dua unudba, dua unudba. Usikose kuipata kuisoma. La lingine ni kuchinja nyama, nayo ni sunna kubwa sana, sunna kubwa sana kuchinja. Na kuchinja sio kwamba ati anachinja ni mwanamume tu, hata wewe mama pia, wewe dada pia, wewe mke pia, wewe msichana pia, pengine wewe mwenyewe tu ndio huwezi kuchinja, lakini nunua mbuzi uwapatie watu wakuchinjie. Dada, wewe mwanamke pia unaweza ukatoa sadaka ya kuchinja. Hii fikra kwamba la wanaochinja wanaume tu, la, hapana bwana. Wewe pengine huwezi tu kuchinja, na sio kwamba hatu hauruhusiwi katika Uislamu mwanamke kuchinja, la. Na kama waweza kuchinja pia chinja mwenyewe mwanamke pia aweza kuchinja, lakini acha kwa vile manake si kazi nyepesi kwako wewe mama, basi wewe mnunue tu mbuzi, mweke nyumbani, waite watu waje wakuchinjie nyama kama ile. Toa mafungu matatu, 1/3, fungu moja libaki nyumbani kwenu ni wenyewe, na mafungu mawili ulitoe nje. Kwanza kabisa majirani zako, kwanza kabisa majirani zako, kwanza kabisa majirani zako na ndugu zako na jamaa zako. Na la mwisho kabisa, kuendelea kutoa takbira za baada ya swala, kila baada ya swala, asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, idi mosi, idi pili, idi tatu, kuendelea kutoa takbir. Sisi huku tunatoa idi mosi, idi pili, idi tatu. Wale walioko Mina kule au Maka, wao watatoa idi mosi, idi pili, idi tatu, idi nne katika swala ya baada ya swala ya asubuhi, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya isha, kila baadaye watakuja kuzitoa takbira kama hizi za kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar ala ma hadana, Allahu akbar ala ma razakana min bahimatil an'am, walhamdulillahi ala ma ablana. Takbira hii inatakiwa itolewe sana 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 kwa nguvu sana, na kila mtu msikitini, kila pale alipo, sio kwamba ati ni mtu mmoja tu ashike kipaza sauti atoe takbira hizo tu. Hapana, ni watu wote walio pale washirikiane katika kutoa takbiri kama hizi za kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni mustahabu kukariri Takbira hizi baada ya swala za faradhi kwa kadiri mtu awezavyo, na pia kama ambavyo kwamba ni mustahab kutoa takbira hizi pia baada ya hata swala za sunna, tuendelee kutoa takbiri kama hizi za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair.